أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الأفاضل، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotambulisha al-akh, mimi naitwa Abu Musa Abuu Bakri Musa Kiza, natoka Tabora, ni mwenyeji wa mji huo, na kazi yangu ni mwalimu, nawafundisha watu kile ambacho nakifahamu katika dini ya Allah tabaraka wa taala baada ya kukisoma. Kutokamana na mwaliko niliopewa na ikhwa baada ya kufika katika mji huu kwa siku ya jana, nikaonelea nizungumze na nyinyi maudhui moja muhimu sana ambayo ni maudhui ambayo yahitajia wakati mrefu sana, na kwa siku moja kuifidisha zaidi yaweza ikawa na uzito kwa baadhi ya watu. Lakini niliwapa ahadi ikhwa, kama nitaendelea kuwepo basi insha Allah taweza kutafuta kipindi kingine na kuiendeleza maudhui hiyo. Maudhui yenyewe ni fadlu lintisab au fadlu ittibai manhaji salaf, fadlu ittibai manhaji salaf, ubora wa mtu kuifuata njia ya wema waliotangulia. Kuna fadhila gani ambazo Muislamu anazipata pindi ambapo anapokuwa amefungamana katika jumla ya maisha yake na harakati zake zote za dini na za dunia, akawa katika njia ya wema waliotangulia? Ni zipi fadhila ambazo mtu atafungamana nazo pamoja, ama mtu atazipata fadhila hizo? Kwa sababu katika umma huu ambao tunaishi sisi leo, zama zetu hizi na kabla ya zama zetu kidogo na zinazokuja, twashuhudia kwamba faqadu lmuslimina alshay'u alkathir min maalimi dinihim, Waislamu wamepoteza kitu muhimu sana na kitu chenye ubora mkubwa sana katika alama ya dini yao. Wa ahamu ma faqadu, na katika kitu muhimu ambacho Waislamu wamepoteza, qawaid wa dawabit maarifatu lhaqi wa ahlihi, ni kanuni na misingi za kuifahamu haki na watu walio katika haki. Kitu hichi kimepotea illa man asima Allah, kwa wale ambao Allah amewahifadhi, wao wanaendelea katika da'wa ya sawa na ibada za sawa. Lakini al-aktharun, wengi katika Waislamu wamepoteza, hawana alama ambayo yaweza kuwafahamisha wao wakafahamu hii ni haki na hawa ni watu wa haki. Kipindi hiki ambacho sisi tuishi, Waislamu wamebadilisha makanu albayina at-tazyin, sehemu inahitajika iachwe wazi, basi mtu anaweza akaja akaipamba na wala watu hawamuulizi, mbona tunakuona wazi umeuacha alafu ukatuwekea maua peke yake. Bali pia qaddamu rijalu ala dalil. Zama hizi tunazoishi sisi, watu wamewatanguliza watu, Waislamu wamewatanguliza watu, wameziacha dalili. Wakikuuliza nani amezungumza, amezungumza mufti fulani, amezungumza shekhe fulani, wala yasal ani dalil, wala haulizi dalili. Kuna dalili shekhe ametoa? Au je, katika masala hii una dalili? Au katika hili jambo una dalili? Anakwambia tu qala fulani, amesema fulani, amesema, katosheka na hiyo hali. Bali pia wattabau lhawa badala lhuda, Waislamu wamefuata matamanio badala ya mwongozo uliotoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa halu lfikri mahalu littiba, wakabadilisha sasa sehemu watakiwa wao wafuate, wao wanaingiza fikra zao. Hapa nyewe watakiwa mfuate, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni mlioteremshiwa kwa Mola wenu. Lakini wao ahallu mahalla littibai alfikri, wamebadilisha sehemu ya kufuata, wao wanaweka fikra zao. Lakini unaonaje? Lakini kwa jambo hili, lakini kwa zama tunazokwenda nazo, lakini ukiangalia jamii, lakini ukiangalia hivi, sema wakati wake bado. Hii ni hali ya umma. Bali katika zama tunazoishi sisi, ugumu wake zaidi ni kwamba watu ishtarau bikitabi llahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fikru Zaidin wa manhaj Amr, wameuza manake, wamebadilisha kunako kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wambadilisha kwa fikra za Zaidi na njia aliyoileta Amr. Asema bwana, fikra za fulani na njia anayoipitisha fulani ni bora kuliko njia ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya watu wanaweza wakawa hawayasemi kwenye midomo yao, lakini inathibitishwa na matendo wanayoyatenda, inathibitishwa na maisha yao ya kila siku. Sijui kama kati yetu waweza kupatikana atakapinga haya kwamba hii ni hali ya umma. Kwa hivyo kitu ambacho tunakipoteza sisi umma wa Waislamu leo hii, hatuna qawaid, hatuna kanuni wala msingi ya kuifahamu haki na watu wa haki. Sitamuona kila atakayekaa mbele yetu akawa ufasaha wa kuzungumza, fahuwa sahibu lhaq, basi huyu ni mtu wa haki. Sijui kama mtu anaweza kupinga hili. Aktharia wengi katika jamii yetu wako hivyo. Sasa kutokamana na hali kama hii, mimi ikhwa waliponiambia habari ya kipindi cha leo, nikaona hili jambo nije nianze nalo, hata kama sintolimaliza, lakini huenda picha fulani ikapatikana. Halafu kwa sababu hidaya, mwongozo haupatikani ila kwa talab, kwa kuomba na kutafuta kupata msaada wa Allah, basi kila mmoja ataendelea kutafuta masala haya na kuyafuatilia vizuri kwa mujibu wa mwelekezo ambayo tutakuwa tumeyatoa. Kwa hivyo, awalan, jambo la kwanza, ad-da'watu salafiyya ama ad-da'watu ila ihyai manhaji salaf Dawa au harakati za kuwalingania watu katika kuhuisha na kuipa kipaumbele njia ya wema waliotangulia, lengo lake kubwa kabisa ni kutengeneza ama kuilea jamii na kuipata jamii kama jamii ya kwanza iliyokuwa katika wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani dawa hii inawekea lengo lake kubwa zaidi ni binau jailin muwafiqu lijaili alawwal, kuitengeneza jamii na kuirejesha jamii iwe inawafikiana moja kwa moja na ile jamii ya kwanza, wale watu waliokuwa kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu ambao walilelewa katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, malezi yaliyokuwa bora, malezi mazuri, malezi ambayo yametiririka mtiririko wake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kila jambo, na mtume akisahau ama akikosea, unateremka wahyi, unamrekebisha, na masahabu wanachukua maalumati na faida kutoka kwao. Watu walikuwa wezi, walikuwa wengine wahuni, malaya, walaji wa riba, lakini walibadilika kwa malezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni watu bora na watu wazuri ambao leo tukiwazungumza basi tuwazungumza kwa yale mazuri ambayo yameshuhudiwa katika maisha yao ya Uislamu. Kwa dawa hii lengo ni kuirudisha jamii iwe kama jamii ile iliyolelewa katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumza katika Suratul Qalam, akasema katika aya 4, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtu uliye katika tabia iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo watu wakachukua tabia kutoka kwa mtume, wakajifundisha ibada zao kutoka kwa mtume, wakajifundisha namna ya kufanya biashara kutoka kwa Bwana Mtume, wakajifundisha kila namna ya maisha yao kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio makusudio kwamba kuwawafiki masahaba na kuambatana nao katika akida peke yake, kwamba ikawa itikadi yetu sisi kama itikadi ya masahaba, japo akida ndiyo jambo la kwanza na akida ndiyo jambo la muhimu zaidi kuliko mambo mengine katika maisha ya Muislamu. Akida yasimamia katika sehemu yake ya kwanza ni muhimu zaidi, kwamba akida yetu na itikadi yetu iwe kama ilivyokuwa itikadi ya masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini matlub, kinachotakikana kwetu sisi, an nuwafiqahum fi kulli amrin saghirin wa kabir, tuwafikiane na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo kubwa na dogo, kadogo tu akasa, kubwa na dogo, mambo yote sisi tuwafikiane na wale waliokuwa kabla yetu, kwa sababu manhaji hii, manhaji salaf, inawalingania watu katika hilo, na sio alama tu kwamba watu wajiite kwamba mimi ni salafi ama sisi ni masalafi ama sisi tufuata manhaji ya salafi kwa mujarradi wa majina tu, la, lakini tabia zao, itikadi zao, ibada zao, muamala wao, maisha yao wayarejeshe yawe kama wale wema wao waliotangulia katika kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu as-salaf, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, iqtadaw bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam watakhallaqu bi akhlaqihi, walimuigiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yote na wakajipamba na tabia aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtathalu awamirahu, na wakafuata amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakanu kama qala subhanahu wa ta'ala, wakawa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni watu bora ambao mmetolewa kwa ajili ya watu wapate manfaa, wapate faida kutokana na ninyi. Khairia, ubora wao masahaba si kwamba ulizuka tu Allah akawatakasa kuwapa katika ubora huu, la, bali ni kutokamana na wao namna gani walivyokuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na juhudi walizokuwa nazo katika kufuata maelekezo na amri za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakashikamana na mafundisho ya Bwana Mtume, na hivyo Allah akawapa ubora na kuwazungumza katika Qur'an. Yawezekana neno salaf likaleta shubha katika baadhi ya fikra za watu, kwa sababu tunapata kusikia baadhi ya ikhwa hadahumullah wakizungumza haifai mtu kutumia neno salaf, haifai mtu kujiegemeza kwa salaf, haifai mtu kutangaza neno salaf kwamba ni neno limeleta farqa, ni neno limeleta ikhtilafu baina ya umma, na sisi lengo ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Kwa hivyo haipendezi kutumia neno hili. Sasa hii ni mafuhumu ambayo ni khati, ni mafuhumu ama kimakosa, ni ufahamu ambao sio ufahamu uliokuwa sahihi, kwa sababu kalimatu salaf istamalaha Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an. Neno salaf Allah amelitumia katika Qur'ani, wastamalaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akalitumia pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema ahlu lugha, watu wa lugha wanasema kalimatu salaf tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bililmi wal-iman wal-fadl wal-ihsan. Neno salaf linatumika neno hili kuwakusudia wale waliotangulia katika elimu, wale waliotangulia katika imani, wale waliotangulia katika ubora na wema. Hii ndio maana ya matumizi ya hili neno, na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno salaf kwa maana hii pale aliposema katika sura Zukhruf aya ya 56, akasema Allah tabaraka wa taala faja'alnahum salafan wa mathalan lilakharin, tukawafanya wale waliotangulia kuadhibiwa, watu wa Firauni na wengineo, faja'alnahum salafan, tukawafanya wao kuwa ni watu waliotangulia. Akatumia Allah kalimatu salafan. Akasema mmoja katika tafsiri wa Qur'an, al-Imam al-Baghawi rahimahullah, katika tafsiri yake akasema wasalaf man taqaddama min al-aba, salafi ni wale waliotangulia katika wazee wetu wa zamani. Allah asema faj'alnahum mutaqaddimina, tukawafanya wao kuwa ni watu waliotangulia, tukawaadhibu liyastaidha bihim al-akharun, ili watakaokuja nyuma yao wapate mawaidha kupitia wale wenzetu walipokuwa hivi, Allah aliwaadhibu kwa njia hii. Kwa hivyo na sisi tukifanya hivyo tutaadhibiwa kama walivyoadhibiwa wazee wetu. Kwa Allah asema faja'alnahum salafan wa mathalan, tukawafanya wao ni watu waliotangulia, tena wawe ni mfano lilakharina, kwa wengine watakaokuja nyuma yao. Kwa hiyo ikawa maana ya neno salafi ni watu waliotangulia katika ubora, katika wema, katika elimu na katika maisha mengine. Bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akalitumia neno hili katika hadithi iliyotolewa na Imamu Muslim katika Sahiha Muslim namba ya hadithi 2450, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia binti yake Fatima az-Zahra akiwa katika kipindi cha mwisho cha uhai wake, akamwambia Bwana Mtume, fa innahu ni'ma salaf ana laki, hakika Fatima katika wabora waliokutangulia wewe mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mimi. Katika wema wako waliotangulia na wabora wako waliokutangulia basi ni mimi. Mtume akatumia kalimatu salaf, neno as-salaf. Bali katika maana ya istilahi, maana ya kimatumizi ya kisheria, neno salaf ni wasfu lazim يختص عند الإطلاق بالصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويشاركهم فيه الآخرون تبعا واتباعا. Ni neno linapozungumzwa, linapotajwa, Moja kwa moja ni sifa inakuwa ikiwahusu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu anapozungumza salaf kwa itlaqi, kwa kuliachia, maanake bila kuliwekea kikomo, basi wakusudiwa hapo ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia la kusudiwa neno hili wale waliotangulia wakafuata mwenendo kama wale waliokuwa nao masahaba na wale waliowafuatia pia vile vile katika wema. Amezungumza mmoja katika wanachuoni aitwa al-Imamu al-Qushani rahimahullah kwenye kitabu chake Tahriru al-Maqala min Sharh ar-Risala namba 36, akasema wasalafu salihu, na salafu salihu wa huwa as-sadru al-awwal, ni wale watu waliokuwa kipindi cha mwanzo, arrasikhuna fil ilmi, watu waliokuwa wamebobea katika ilmu, almahtaduna bihadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au bihadi nabii, watu waliokuwa wameongoka kwa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhafidhuna lisunnatihi, watu waliokuwa wamezihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao ikhtarahum Allahu, aliwachagua Allah tabaraka wa taala lisuhbati nabiyihi, ili wawe masahaba na marafiki wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wantakhabahum liiqamati dinihi, na Allah akawachagua watu hawa kwa ajili ya kuisimamisha dini yake. Waradhiyahum a'immatu lumma, na wakaridhiwa na viongozi wa umma. Wajahadu fi sabili llahi haqa jihadihi, wakaipigania dini ya Allah ukweli wa kuipigania. Waafraghu fi nafsi lumma wa naf'iha, wakatumia muda wao mwingi kwa kuutumikia umma na kuunufaisha. Wabadhalu fi mardati llahi anfusahum, na wakazitoa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah nafsi zao. Bali pia maana ya neno salafi katika istilahi ameizungumza sahaba Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu katika riwaya iliyotolewa na Abdul Barri kwenye kitabu chake Jami'u Bayan al-Ilm wa Fadlih katika ukurasa wa 1810. Bali pia maneno haya yametolewa na Abu Nuaimi katika kitabu Al-Hilya katika juzu ya kwanza ukurasa wa 305. Anasema sahaba Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu, man kana minkum mutaasiyan, man kana minkum mutaasiyan falyataassa bi ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote miongoni mwenu anayetaka kuigiliza jambo fulani, tabia fulani, mwenendo fulani, basi awaigilize masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahum kanu abarra hadhihi al-ummati quluban, kwa sababu wao walikuwa ni watu wenye nyoyo za wema katika umma huu. Hakuna kuwatafuta wema katika umma huu, ummati Muhammad, ukawapata watu waliokuwa wema ukawashinda masahaba Bwana Mtume Muhammad katika wema wao, hakuna. Bali pia wa a'maquha ilman, ni watu waliokuwa na ilmu ya kina cha juu kabisa, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqalluha takallufan, na watu waliokuwa na matumizi madogo kuliko watu wengine. Wa aqwamuha hadiyan, na watu waliokuwa wameongoka zaidi kuliko watu wengine. Wa ahsanuha halan, watu waliokuwa na hali nzuri kuliko watu wengine. Qaumun ikhtarahum Allahu lisuhbati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Allah aliwachagua wawe masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliqamati dinihi, na pia vile vile Allah aliwachagua kwa ajili ya kuisimamisha hii dini. Fa'rifu lahum fadlahum, basi zitambueni fadhila za masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattabi'uhum fi atharihim, na muzifate athari za masahaba. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, sababu wao walikuwa katika mwongozo au katika njia iliyonyooka. Haya ni maneno ya sahaba Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu. Kwa hivyo si kosa, bali Kwa wale watu ambao wanaweza kuwa na uelewa ambao si uelewa wa sawa kuhusiana na kufahamu matumizi ya neno salafy, na imani kwa utambulisho huu ambao nimejaribu kuufanyia ikhtisari kwa ufupi, kuufupisha, itakuwa imeeleweka maana ya salafy kuwa ni kitu gani. Au yupo ambaye hatakuwa hajanielewa ama hajaelewa maana ya neno salafy ni nini? Laisa madhhaban jadida, salaf sio madhehebu mpya na sio neno ambalo kuna watu fulani wamejipa hili neno na halikuwepo zamani, la, bali ni neno mashuhuri inda alulama, ni neno linalofahamika sana kwa wanachuoni waliotangulia. Sasa kuna ubora gani basi wa Muislamu kushikamana na kufuata njia ya hao waliomtangulia katika wema? Walillahi alhamdu, tuko katika wema kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim, hadithu Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu. Tuko katika wema sisi, tuko katika ubora, alhamdulillah. Allah anasema ametuchagua sisi, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kwa hakika Allah amewaneemesha waumini neema kubwa sana pale alipowapelekea mtume ambaye ni mtume wetu nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naposema tuko katika wema kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wema tulionao ni wema wenye matatizo ambao hatuna budi sisi kwa kipindi kama hiki tufahamu ni ipi kanuni itakayoweza kutufahamisha huu ndio wema wenyewe khalis na huu ni wema sio khalis. Ni ipi kanuni itakayoweza kutufanya sisi tufahamu hii ni haki na hawa ni watu wa haki, na hii ni batil na hawa ni watu wa batil? Lazima kuwa na kanuni, na Allah hakutuacha bure, katuwekea utaratibu, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufundisha na kutilia mkazo juu ya utaratibu huu. Katika hadithi ya Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu ambayo nitapenda nianze nayo, anasema sahaba Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu, kana an-nasu yasaluna rasula Allah sallallahu alayhi wasallam an al-khair wa kuntu as'aluhu an ash-sharr. Walikuwa watu wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kunako mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza Mtume mambo ya shari. Watu wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Sahaba anasema kana nnasu yasaluna rasula llahi sallallahu alayhi wasallam ani lkhairi wa kuntu asaluhu ani lshari. Watu walikuwa wanamuuliza Mtume mambo ya kheri, na mimi nikawa nikimuuliza Mtume mambo ya shari. Swali langu nalokuulizeni, watu wanaozungumzwa hapa na huyu jamaa sahaba ni watu gani? Masahaba. Tunakubaliana kwamba ni masahaba. Anasema mimi nikawa namuuliza Mtume mambo ya shari, manake mambo mabaya, makhafatan an yudrikani, nikiwa nachelea mimi kuingia katika shari. Kwa nikawa naifuatilia, hii ni shari naam, hii ni shari naam, hii ni shari naam. Kwa nini nafuatilia kujua shari? Kwa sababu nije kusalimika na shari, nisije kuingia katika shari. Kuna watu ambao kama mtu hajui baina tofauti ya shari na kheri, anaweza akaitofautisha. Kwa hiyo anaweza akaingia katika shari, akatumia juhudi nyingi, akajitoa muhanga, yarhamkallah, akatumia bidii ya kutosha, miaka mingi ikampita, kumbe anahudumia shari. Kumbe anahudumia nini? Shari. Kwa sababu hajui tofauti baina ya shari na nini na kheri. Na hichi ni kipindi chetu sisi pia, juhudi nyingi tunazifanya na harakati kubwa tutafanya, lakini hatuna kanuni zije kujua hii ni kheri ama hii ni shari.
Tunafata. Sahaba akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aweze kufahamu. Anasema Hudhaifa, qultu, nikasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharri fajaana Allahu bihadha alkhair fahal ba'da hadha alkhairu min shar, sisi tulikuwa katika ujahili na uovu, yani tulikuwa wajinga, tulikuwa waovu. Allah akatuletea hii kheri, umekuja nayo wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali langu nakuuliza Mtume, fahal ba'da hadha alkhairu min sharri, hivi baada ya hii kheri kuna shari? Anamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ya Mtume akasema qala na'am. Mtume akajibu akasema ndiyo, kuna shari. Sahaba hakutosheka, akauliza tena, qultu ya Rasulullah, nikasema tena ewe Mtume, fahal ba'da dhalika ash-sharru min khairi, je, baada ya hiyo shari unayosema kwamba itakuja kutokamana baada ya kuondoka kheri hii kuna shari itakuja, je, kheri itakuja tena? Qala na'am wa fihi dakhan. Mtume akajibu akasema ndiyo, itakuja kheri, na katika kheri itakayokuja kutakuwa na dakhan. Dakhanu ni ukungu ama uchafu kwa lugha nyepesi, moshi, kitu kisafi, lakini usafi wake sio khalis, sio usafi wa sawasawa. Tunafahamiana vizuri, ndani yake kina uchafu. Sahaba hakutosheka, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dakhanuhu ya Rasulullah, ni upi uchafu wake ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Uchafu huu ni upi? Ni kheri imekuja. Kwanza tukiangalia mtiririko wa hadithi, anasema tulikuwa katika ujinga na shari, au sio? Ujinga na uovu. Allah akatuletea hii kheri. Nani anaweza kutuambia Allah akatuletea hii kheri? Ni kheri gani anakusudia sahaba huyu? Uislamu. Kheri anayokusudia sahaba ni nini? Uislamu. Anasema Ibn al-Qayyim, al-Islam was-sunna, ni Uislamu na nini? Na sunna. Kwa sababu al-Imam al-Barbahari anasema as-sunnatu hiya al-Islam wal-Islam hiya as-sunna. Sunna ni Uislamu na Uislamu ndio sunna. Ukitaka utofautisha baina ya sunna na Uislamu utatoka tu nje ya Uislamu. Si mwanaelewa kipengele hiki? Uislamu ni sunna na sunna ni nini? Uislamu. Na ukitaka kuvitofautisha vitu hivi viwili utatoka nje ya daira, nje ya duara ya Uislamu. Mtu akiwa anaingia katika Uislamu anatoa shahada akisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Au anasema shahada an la ilaha illa Allah peke yake? La, lazima aingize na shahada ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kheri ya kwanza ambayo sahaba asema ikatujia kheri ni Uislamu. Sasa swali, baada ya hii kheri iliyotujia kuna shari? Mtume akamjibu akamwambia ndiyo, kuna shari. Akauliza, baada ya hiyo shari kuna kheri? Jawabu ya Mtume asema ndiyo, kuna kheri, na katika hiyo kheri kuna nini? Kuna uchafu. Sahaba akauliza, wama dakhanuhu ya Rasulullah, na ni upi huo uchafu wake ewe Bwana Mtume? Kwa nini kaulizia uchafu wake? Kwa sababu anahitaji kujua tofauti baina ya shari na nini na kheri, na anahitaji kuijua shari ili aepukane na nini na shari, kama kauli yake aliyozungumza mwanzo, makhafatan an yudrikani, nikiwa mimi nachelea kuingia katika ile shari. Kwa hiyo anahitaji kujua shari, uchafu ulio katika kheri ni upi? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Akamwambia qaumun yastannuna bighairi sunnati wayahduna bighairi hadyi ta'rifu minhum wa tunkir. Shari itakayokuwa imekuja ni watu, qaumun ni watu, watu hawa yastannuna bighairi sunnati, wanafuata sunna ambazo sio sunna zangu mimi. Yastannuna, wanashikamana na sunna ghairu sunnati, sio sunna zangu mimi, yani sio za Mtume. Wana sunna wanazifuata, lakini sio sunna za nani? Sio sunna za Mtume. Huo uchafu wa kwanza. Wayahduna bighairi hadi, na wana miongozo wanaifuata katika dini yao, sio mwongozo wangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Amwambia taarif minhum wa tunkir, kwao utayatambua haya mengine ni sawa na mengine tunkir, utakanusha haya sio nini, hayo sio sawa. Haya nisaidieni, Uislamu tulionao sisi leo ni huo au sio wenyewe? Hatujaufikia au ndio wenyewe? Kwamba kuna watu wanafuata sunna lakini sio za Mtume, wanakwambia hii sunna bwana. Haya, hati burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu kuithibitisha hiyo sunna kama ni kweli. Kwani kuna ubaya gani? Hiyo ndio hoja wanayotoa. Kwani kuna ubaya gani sasa? Na watu wana miongozo wanaifuata na sio mwongozo wa Mtume. Ukiwauliza huu mwongozo mliokuwa nao nyinyi ni mwongozo wa nani? Na wakati Mtume akatuambia wa khairul hadi hadiyu Muhammad, mwongozo ulio bora ni mwongozo wa Muhammad. Kuna miongozo mingi, mwongozo mzuri ni wa Muhammad. Huu mwongozo mlionao katika dini ni mwongozo wa nani? Asema hii ni fikra ya Sheikh fulani, na yule ni mwanachuoni mkubwa, yule ana hivi. Yuzakuna, wanaanza kuwatakasa wale wanachuoni wao, na hivyo qaddamu rijal ala dalil, wamewatanguliza watu juu ya dalili. Ni kama mnanifahamu vizuri. Kama nitoe mfano mmoja, kwa sababu Waarabu wanasema bidarbi al-amthila tattadhihu al-maqal, kwa kutoa mifano maneno huwa yanaeleweka zaidi. Kwa kutoa mifano maneno yanaeleweka zaidi. Qaumun yastannuna bighairi sunnati, watu wameshikamana na sunna na sio sunna zangu mimi nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni wanatufundisha walimu zetu waliotangulia, tulipata kusoma huko nyuma, na nina imani wengi mmesoma, na kama hamkusoma ima mmesikia. Katika milango ya fiqhi kuna mlango unaozungumzia an-niyya. Mlango unaozungumzia nini? Nia. Kwamba mtu akiwa anaswali ama anatawadha ama anataka kufunga ama anataka kufanya ibada, anasema nawaitu kadha, nimekusudia kufanya jambo kadha. Mfano, mtu akiwa anatawadha anasema nawaitu rafa alhadath, au nawaitu furudu sala au fardu sala, au nawaitu istibahat fardu sala. Au mtu anakuga janaba anasema nawaitu rafa aljanaba, au nawaitu taharatu min aljanaba, vitu kama hivi. Au hamjawahi kusikia? Bal wakitaka watu kufunga kesho wanasema nawaitu saumu ghadin an adai min yaumin shahr ramadani hadhihi sana fardhu alaina lillahi taala, na kuendelea. Bali watu wakisimama katika sala wanasema nawaitu an usallia fardhu salati dhuhuri imaman au maamuma. Wametuandikia wazee wetu wakasema wanatqu biha sunna, kutamka nia ni sunna. Kutamka nia ni nini? Ni sunna. Hati burhanakum, Aleteni dalili yenu. Dalili wanasema innama al-a'malu binniya wa innama likulli imri'in ma nawa, amali zote zinafanywa kwa nia na kila mtu atalipwa vile alivyonuia. Ambia bado aina wajhu dalala, ni mahala gani kuna ushahidi wa kutamka nia katika hadithi hii? Umeambiwa kila jambo alifanyalo mtu ana nia, ana makusudio, sababu nia ni makusudio, au sivyo? Ni kweli wewe ulipotoka kule kwenye bweni lako ukaja hapa, si ulikuwa unakusudia? Ulipotoka nyumbani ukaja shule, si una makusudio? Ulipotoka hapa ukaenda uwani, si kuna makusudio? Hakuna jambo utafanya ila kuna makusudio. Tunapohitajia sisi ni dalili ya sunna ya kutamka hiyo nia. Dalili yake iko wapi? Qaumun yastannuna bighairi sunnati, watu wafuata sunna sio za nani? Sio za Mtume. Sio kama kwa mfano huu mtakuwa mmenielewa, eh? Mmenielewa? Na hizi ziko nyingi, watu wanafanya mambo sasa sunna. Haya, iko wapi hiyo sunna? Hajui iko wapi. Simefahamika vizuri. Na kuna watu walillahi alhamdu wanapenda kujua sunna, lakini kwa sababu hawajui kanuni ya kuitafuta hiyo elimu ya sunna, basi wamekwenda kuchukua mambo wakayajua ni sunna, wakayafanyia kazi kwa nguvu zote, halafu walipokuja kuthibitikiwa wasema umri wetu umepotea katika mambo yasiyokuwa na nini ni faida. Nadhani nimefahamika vizuri. Na pia vile vile watu wanafuata miongozo, si miongozo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitoe mfano pia katika hili. Sisi tumejenga huu msikiti wetu, alhamdulillah, tumeshirikiana Waislamu wote, lakini kuna wale waliokuwa mbele, au sio, viongozi katika ujenzi na nini. Tumemaliza kujenga msikiti wetu, sasa tumekaa shura katika msikiti, waumini wote, jamani, leo tutachagua uongozi wa msikiti. Leo tunachagua uongozi wa nini? Wa msikiti. Nani anafaa kuwa imamu? Katika karatasi yangu hapo walioleta majina ya kugombea uimamu wako 10. Lakini nataka tufanye mchujo, tuwapate watatu peke yake. Pia tufanye mchujo mwingine, tuwapate wangapi? Wawili, ili apatikane imamu na msaidizi wake. Tuanze. Haya, wanaosema fulani wanyoshe mikono. Hawa wanaosema fulani wanyoshe mikono. Fulani wahesabu kura ngapi? Huyu kapata 20, kapata 25. Jamani, hapa fulani kapita. Huyu kuanzia leo atakuwa nani? Atakuwa imamu wetu. Huu ni mwongozo wa nani katika kumchagua imamu? Ni mwongozo wa Mtume? Ni mwongozo umetungwa na watu? Wayahduna bighairi hadi, na watu wameshikamana na miongozo, si miongozo ya Mtume. Mtume asema ya ummu nnas aqrauhum likitabillah, anafaa kuongoza watu wanayejua kusoma kitabu cha Allah zaidi kuliko wengine. Huyo mnamchagua pia akisoma alhamdu mwaitia makosa, nyinyi mwaitia makosa vipi Allah tabaraka wa taala? Simeeleweka vizuri. Lakini kwa nini tumemchagua? Sababu yake ndio alikuwa shekhe wa msikiti huu. Basi hoja nyingine ni mzawa huyu. Haya hatuyaoni huku kwetu, yako mengi. Na huu ni mfano mimi nimetoa ili tuweze kuelewa tunaelekea wapi. Sasa Mtume akatueleza hii ni kheri itakuja. Ni hawa watu mashallah wanaswali, wanafunga, wanahiji, lakini mambo ya utaratibu wanayokwenda nayo sio wanayofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume katika hadithi hii baada ya kueleza haya, mengine unayakubali, mengine unafanya nini? Kweli wakiswali sala dhuhuri rakaa 4, wakifunga Ramadhani ni mwezi huo huo na siku ni zile zile, wakihiji ni kweli, lakini mbona haya tunayoona taratibu zao sizo? Ina maana kina kitu gani kimeingia pale? Pale waliwatanguliza watu mashehe wao wakawapa nafasi ya juu, bwana nyie tuongozeni hii dini, na wale ikawa ili awe mwanachuoni kwao lazima azushe. Huwezi kuwa mwanachuoni kabla haujazusha. Kwa hivyo mtu anafikiria akilala usiku, anaamka anakuja na fikra, anasema Allah tabaraka wa taala sema fadhkuruni adhkurkum, mtajeni kwa wingi mimi nitakukumbukeni.
Sehemu Allah anakwambia umtaje atakukumbuka, si mahala pa mchezo. Sasa utamkumbuka vipi na vipi utamtaja Allah? Allah anasema wadhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah sana kwa wingi. Haya, uko kwa wingi ndio vipi? Basi ikawa watu baada ya swala kutengeneza duara, wakishakaa duara, imamu wao aambia la ilaha illa Allah, qulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha, wasema hii ndio dhikrullah kathira. Wametoa wapi? Ukiwauliza mmepata wapi? Shekhe fulani alikuwa mwanachuoni mkubwa, akilala anamuota Mtume. Alimjuaje kama ni Mtume? Lakini watu wakachukua hayo wakayatangaza, na ikawa ni dini ya watu. Ama haipo hiyo dini, ni dini ya watu, na watu wakalelewa humo, na ukiwaambia sio, kama haukukaa vizuri waweza ukapigwa wewe, kwa sababu wasema mimi tangu shekhe fulani, wewe hujazaliwa, la mimba yako haijulikani. Au si maisha tunaishi nayo sisi? Huu ndio Uislamu. Sasa huu sio Uislamu aliotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna sehemu ya pili ambayo Mtume akaizungumza katika hadithi hii. Sahaba alipomaliza kuambiwa haya na Mtume, akamwambia Mtume, sema wa hal ba'da dhalika alkhairu min shar, hivi baada ya hiyo kheri kuna shari? Maana kheri yenyewe tushaambiwa sasa ni kheri na matatizo haya haya na haya, kuna shari? Jawabu ya Mtume akasema naam, kuna shari. Shari yake ni ipi? Sema duatu ila abwabi jahannam, kutakuja duat, walinganiaji wakiwa kwenye milango ya moto wa jahannam. Yani kama huu ni mlango wa kuingia kwa chumba chetu, basi pale mlangoni kuna dai amesimama pale anawalingania watu. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, atakayewaitikia wale walinganiaji katika lile wanalolilingania watamuingiza kwenye moto wa jahannam moja kwa moja. Hii sehemu ya pili, walinganiaji wako kwenye milango ya nini? Ya moto wa jahannam. Ukiwakubalia ulinganiaji wao, ukafata harakati yao, kwa sababu una fasaha, unawafahamu, unawatambua, unawakubali. Ukiulizwa una dalili kwa mtu huyu, wewe akung'ang'ania hili, sema fulani huyu kasoma kwa shaka fulani. Swali langu ninalokuuliza, katika hili analokulingania kuna dalili? Si mnaelewa vizuri? Wewe unasema fulani huyu, kwani yeye hajui? Ina maana wewe unataka kufanya mjinga. Mimi sijasema ni mjinga na sijasema hajui. Swali langu ni hili, katika hili analokulingania kwalo wewe ulifanye, kuna dalili? Qaddamu rijali ala dalil, au ishtarau bikitabi llahi wa sunnati rasulillah fikru Zaidin wa manhaja Umar, wameuza tumbadilisha kitabu cha Allah na sunna kwa fikra za mtu fulani na njia aliyokuja nayo fulani. Basi sasa Mtume akasema man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yule atakayewaitikia hao katika lile analolilingania, qadhafuhu fiha, moja kwa moja watamuingiza kwenye moto wa jahannam. Waliyadhu billah, Allah tuhifadhi na moto wa jahannam. Sahaba akamwambia Mtume, sifuhum lana ya Rasulullah, twakuomba utuelezee wasifu wao, wakoje hao jamaa, hao walinganiaji wako namna gani? Hebu tuelezee wasifu wao, ewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda tuweze kuwajua ni weupe, ni weusi, wa rangi gani, wanavaa vipi, wanafanya nini, wazungumzaje. Tueleze Bwana Mtume, sifuhum lana, hebu tuelezee wasifu wao hawa watu, ewe Mtume. Jawabu ya Bwana Mtume ikawa hivi ifuatavyo, anasema hum min jildatina, wao ni katika jamii yetu hii hii, weupe kama sisi, wana ndevu kama zetu, wanavaa kanzu kama zetu, wanafunga vilemba kama za kwetu, wana bakora kama zetu. Tunaishi nao, tunakaa nao, tunakula nao, tuoana nao.
Wayatakallamuna bialsinatina, na wanazungumza lugha tunayoizungumza sisi. Si mnaelewa vizuri? Wao ni kama sisi na wanazungumza lugha kama tunayozungumza sisi. Hebu niambie, utasalimika kweli? Katika mlango huu kuna salama? Lakini mlango huu Mtume alipouzungumza sharia yake ya kuingiza wewe motoni, kwamba mtu anayekuja kukulingania yuko kama wewe, anaswali swala tano, anafunga mwezi wa Ramadhani, anahiji, anatoa zaka, anafanya khairati mbalimbali, anamtaja Allah na huenda anamtaja kuliko wewe. Halafu pia akizungumza anazungumza lugha unayozungumza wewe. Wewe ni Mwarabu fasaha sana, naye anakuja ni Mwarabu fasaha sana, mashallah, akizungumza lugha yake imekaa katika mizani, nahau inapatikana ndani yake, balagha pia, maneno ya kibalagha yapo. Yaani ukimuweka kwenye mizani ya kisarfa amekaa kwenye mizani, mtoe kwenye mizani hatoleki, anazungumza lugha unayozungumza wewe. Sasa hebu nisaidie ndugu yangu, hivi kuna salama hapo? Halafu naambiwa huyu ni duat, ni dai katika wale madai wanaolingania watu, wako kwenye milango ya moto, ukimkubali umeingia motoni. Ni mlango ambao unahitaji tahadhari ya hali ya juu sana, na tahadhari ya kuufahamu mlango huo. Kama hauifahamu kanuni ya kuifahamu haki, basi huwezi kusalimika. Mathalan, tumetoka mimi na wewe hata leo tumekwenda India au Pakistani, tukafika India tukiwa tunaondoka hapa Tanzania, kanuni ya kumfahamu huyu ni mwanasunna ni nini? Yule bwana ana ndevu, anavaa kilemba na nguo fupi. Ukaenda ukafika Pakistani, kuta watu wote wamevaa hivyo. Tueleze hivi kanuni ya kuwafahamu watu wa haki kwa kule, na wanawake wao wote wamevaa majilbabi na niqab, hakuna mwanamke mtu akavaa kimini na nini. Wewe ukikuta katika hii jamii, hebu tuambie watu wa sunna hapa wako wapi? Wote watu wa sunna, kwa sababu mizani yako ya kuifahamu haki ni mavazi na shakli ya dhahiria, yani majimbili ya dhahiri, kwamba kila aliyefuga ndevu ni sunna, na kila anayevaa kilemba ni mwanasunna, na kila anayevaa nguo fupi ni nani? Mwanasunna. Si kama mmenielewa rafiki zangu? Kwa hiyo utaona kwamba mizani hiyo huwezi kusalimika katika mlango huu aliozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kusalimika. Kwa hiyo hapo akija mtu sasa, khurafi yule. Kwa nini khurafi? Kanyoa ndevu, kaburuza suruali. Hiyo ndio mizani ya kumjua khurafi na mwanasunna. Na hiyo ndio mizani, shekh. Shukran. Twende tukatembee Yemen sasa, twende tukatembee nchi za Waarabu huku ambazo watoto wamezaliwa na baba zao na mama zao, hao ndio mavazi yao na desturi zao za mila yao. Kwa hiyo kule kutasema kule hakuna wazushi, basi kule wote ni wanasunna, kwa sababu wote mashallah ndivyo namna walivyo. Kwa hiyo ama leo tukikaa hapa likaja kundi toka Pakistani wakafika hapa, wallahi sijaona wanasunna kama wale. Kwa nini? Kwa sababu wote mashallah ndevu zao nyingi, wamefunga vilemba na nguo zao ni nisfu saqi. Hii mizani. Mtume asema watakuja walinganiaji katika milango ya moto wa Jahannam, atakayewakubalia katika dawa yao watamuingiza motoni moja kwa moja. Wewe ukiambiwa haya maneno, hivi inawezekana mtu anakusomea aya na hadithi alafu uende motoni? Angalia haya maneno. Lakini mwanzo tulipokuwa tukizungumza haya maneno, wale wenye maneno yao walikuwa wanasema kuna watu wanawatahadharisha watu na wenzao, kuna watu wanawatahadharisha watu na wenzao. Wenyewe ndio tiketi za kuingia peponi. Ukitaka tiketi za peponi kanunue kwao. Haya ni maneno ya kejeli, ni maneno ambayo yanawafanya watu wasifahamu haki. Na haya maneno waliyatumia kina Abu Jahli, waliyatumia kina Firauni, ni maneno ya mwanzo ya tangu, si kanuni mpya. Njia za watu wa batil ni ziko namna moja tangu wakati wa Mtume, tangu wakati wa Nuhu mpaka wakati wa mwisho, ni zile zile, hakuna njia mpya zitakuja. Sasa ninachokusudia mimi katika hadithi hii, kipengele hiki cha pili, Ni kipengele ambacho katika zama zetu hizi zahitajika lazima tusome. Kipengele cha kwanza, kuna uwezekano ukakijua kwa kusikiliza ama kuleleka kwenye mazingira ukajua hii bidaa, hii sunna, au sio? Rahisi. Unafunga ndoa hata kama hukusoma, mara shekhe aje na kitezo, lete kitezo, lete ubani. Sasa shekhe, hii kitezo ubani kina uhusiano gani mimi na ndoa yangu? Hiyo tuwezi kuomba dua mpaka tuweke kitezo, apige Fatiha. Sasa mbona umeweka ubani? Hivi kuna uhusiano gani kati ya dua na ubani? Yaani unakuta kwamba pia akili yako inaweza kuhoji vitu kama hivyo, havihitaji dalili, au sio? Kwa hivyo unaweza kuleleka kwenye mazingira fulani, hapo mtu anataka kukuhamisha, ukaona pia yule mtu hana vigezo vya kutosha vya kukuhamisha. Lakini huu mlango wa pili sasa umeambiwa kabisa huyu ni dai, na kama ni dai basi jua anachokisema amekisomea. Sawa sawa. Wewe unapozungumzia madhara ya pumu, basi umeisomea ile pumu. Mtu aje na maswali kutoka mashariki na magharibi utamjibu, au sio? Wewe unapozungumza ukimwi, maanake umeshafanya research yako nzuri kabisa. Kwa hiyo maswali yote unaweza kufanya nini? Kwa hiyo na yeye anapokuja katika mlango huu anakuja yuko vizuri kabisa. Kwa hivyo inahitaji uwe na macho na ulimi wa kuuliza ili usalimike. Inafahamika vizuri. Hawa ni duati wanalingania katika mlango wa moto wa Jahannam. Ukiwakubalia katika harakati yao watakuingiza motoni moja kwa moja. Sahaba akamwambia Mtume, tueleze wasifu wao. Mtume akasema wao ni kama sisi, wanazungumza lugha tunayozungumza sisi. Sasa sahaba akamwambia Mtume, fama taamuruni in adrakani dhalik, ni lipi unaloniamrisha mimi pindi nitadiriki kupata kipindi hicho? Hawa watu wakinikuta mimi niko hai, unaniamrisha mimi wewe Mtume ili mimi nisalimike kwa kufuata amri yako. Naomba nipe njia ya kusalimika, maanake uwezo wa kifikra kwangu unaweza ukakwama. Nikitaka nitumie rai zangu na akili yangu sitaweza, nitafeli. Sasa naomba maneno yako na amri yako, waniamrisha nini? Fama taamuruni, nini unachoniamrisha mimi? In adrakani ya dhalik, nikidirikiwa na kipindi hicho. Kipindi gani? Swali langu hilo. Kipindi gani unaniamrisha nini mimi nikidiriki kipindi hicho? Swali, kipindi gani? Kipindi cha wale wanaharakati ama maduati ambao wanawalingania watu na wao kwenye milango ya nini? Ya motoni. Sasa ndio hao wako kama sisi na lugha wanazungumza ni kama yetu. Amri ya Mtume ni nini? Jawabu ya Mtume akamwambia talzam, akamwambia Mtume sallam, talzam jamaata almuslimina wa imamihim, talzam jamaata almuslimina wa imamihim, lazimiana, shikamana pamoja na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao. Hawa ndio Waislamu na huyu ndio kiongozi wao, shikamana na hawa. Akamwambia sahaba, akamwambia Mtume, fa in lam yakun lahum jamaatan wala imam. Haya, kipindi hicho ndo hakuna jamaa wala hakuna imamu. Ndio wapi sasa? Jamaa iko wapi? Hakuna. Imamu yuko wapi? Hakuna. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi wanalingania na kufurahia ya kwao, sisi tuko sawa, sisi tuko hivi, kila watu waseme hivyo. Nini nifanye? Jawabu ya Bwana Mtume akamwambia, fa'tazil tilka alfiraqa kulluha, jitoe kwenye hayo makundi yote. Fa'tazil tilka alfiraqa kulluha, jitoe kwenye makundi yote. Walau an ta'udda biasli shajaratin hatta yudrikuka almautu wa anta ala dhalik, japo ubakie umeng'ang'ana kwenye shina la mti peke yako, bakia hapo mpaka mauti ya kukute, hapo usitoke. Hapa nitakwenda nieleweke, na huenda nikaishia hapa kwa muda ninavyouona. Jawabu ya Bwana Mtume, jitoe kwenye makundi yote, usiwe mfuasi wa kundi Lolote. Ng'ang'ana kwenye shina la mti hapo peke yako, hata kama uko peke yako, ng'ang'ana hapo hapo mpaka mauti ya kukute. Sijui kama kipengele hiki tumekielewa vizuri ama hatujakielewa, hatujakaa sawa sawa. Jamaa ya Waislamu na kiongozi wao, hawa ni watu wana mfalme wao, na walillahi hamdu, wana kiongozi wao huyo anawaongoza, na wote wako jamaa, hakuna upinzani, hakuna farka, hakuna vurugu. Mara ghafla wakaja watu, huyu ni dhalim, huyu ni mwizi, kundi la kwanza. Ikaja kundi lingine, wale pia lengo lao wakiingia patakuwa hivyo hivyo, bora sisi. Kundi la pili wakaja wengine, hapana, bora sisi. Wakaja wengine, hapana, lakini wale. Ikawa ni hivyo, hili kundi, hili kundi, hili kundi, makundi yakawa mengi sana, na kila kundi lilingania hivyo hivyo, na ukiwatazama wanafanana. Mimi niende wapi? Jawabu ya Bwana Mtume awaambia, yajitoe kwenye makundi yote, wewe usiwe ni mwanachama wa kundi lolote. Simeeleweka vizuri? Japo bakie peke yako, hata kama watu wote watatoka, japo bakie peke yako katika shina la mti, umeng'ang'ana hapo na usitoke mpaka mauti ya kukute. Kana kwamba tukiishia hapa tutabaki twajiuliza, ni wapi kwenye shina la mti ambapo tutatakikana sasa tung'ang'anie hapo mpaka mauti ya kukute? Je, labda haya makundi yameshafika kwamba yapo ama hayapo? Yapo, sio? Au sisi tunaishi katika kipindi ambacho hakina ikhtilafu wala hakina farqa? La, twaishi katika zama ambazo tuna makundi, tuna vyama na tuna mambo mbalimbali, na kila mmoja linasema lengo letu ni kusimamisha daula, tuhukumu kwa kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwongozo wa Mtume ni upi sasa? Hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuelekeza katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imetolewa na al-Imam at-Tirmidhi, hadithi ya sahaba Irbad ibn Sariya. Irbad ibn Sariya. Ili niache nafasi ya maswali, sintoirefusha hadithi hii. Anasema sahaba, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawman ba'da al-ghadati, alitutolea mawaidha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika masiku baada ya sala ya subuhi. Kamaliza sala ya subuhi, Bwana Mtume akasimama akatoa mawaidha, mawaidha ambayo ilikuwa ni baligha, yamekwenda mno, mawaidha makali, ilipelekea masahaba wakalia, wakatetemeka nyoyo zao, mpaka mmoja akamwambia Mtume, haya kana kwamba ni mawaidha unatuaga, hautazungumza tena na sisi, tupe usia wako Bwana Mtume. Faausina ya Rasulullah, tupe usia wako ewe Mtume. Riwaya nyingine nikaja, famadha ta'hadu ilaina ya Rasulullah, ni upi usia unaotuachia sisi Bwana Mtume? Mtume akawahusia masahaba, jambo la kwanza akawaambia, usikum bitaqwa llahi, na kuhusieni kumcha Allah. La pili akawaambia, wassam'i wattaa wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, na muwe wasikivu. Jambo la pili, na kuhusieni muwe wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu, hata kama atakuwa ni mtumwa wa Kiafrika, lakini ndio kiongozi wenu. Taamara alaikum, amechukua dola, amechukua usimamizi juu yenu, ndio kiongozi, basi msikilizeni na mumtii. Halafu Mtume akataja ikhtilafu, akataja nini? Ikhtilafu. Akasema فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا, Hakika yule atakayeishi miongoni mwenu baada ya kuondoka kwangu ataziona tofauti nyingi katika dini. Tofauti zitakuwa nyingi, hawa wafanya hivi, hawa wanafanya hivi, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Tofauti zitakuwa nyingi kabisa, na sisi tunaishi katika kipindi hicho, hakuna shaka juu ya hilo. Mtume akasema, faman adraka dhalika minkum, atakayediriki kipindi hicho miongoni mwenu. Kipindi cha nini? Kipindi cha ikhtilafu. Ndio chenyewe hicho, sio chenyewe? Chenyewe. Jawabu ya Bwana Mtume akasema, faman adraka dhalika minkum faalayhi bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, basi ni juu yake kushikamana na mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa wema waongofu. Tumelelewa shina la mti au bado tumelelewa shina la mti? Tumelelewa. Sasa suali linakuja, tumeishi katika kipindi cha ikhtilafu nyingi na faraka za kutosha, na Mtume katuachia mwongozo kama alivyosema katika riwaya nyingine katika Sunan Ibn Majah, akasema katika hadithi hiyo ya Irbad bin Sariya, taraktukum ala almahajjati albaydaa, nimekuacheni katika njia nyeupe yenye kung'aa, lailuha kanahariha, usiku unavong'aa ni kama mchana unavong'aa, la yazighu anha illa halik, hapotei katika hiyo njia ila aliyeangamia. Sasa hapo katuacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitaka salama, an-najat wal-falah, kusalimika na kufaulu, falnatamassak bima kana alayhi an-nabiy wa ashabi, tushikamane sisi na yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake. Na imani kwa uchache mdogo kabisa wa maelezo ambao pia kwa upande wa pili ni mrefu, nitakuwa nimeeleweka, lakini japo sijagusa fadhila za ubora, mtu anakuwa na fadhila za namna gani pindi atakaposhikamana na manhaji hiyo. Kama nitapata fursa nyingine insha Allah nitakuja nianze na kipengele hicho cha kuzizungumzia fadhila ambazo mtu anazipata pindi anaposhikamana na ile njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake duniani na pia akhera. Kuna fadhila zipo duniani hapo wazipata, na pia zipo fadhila utazipata akhera, kama alivyosema al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, akasema as-sunnatu, sunna ya Bwana Mtume, njia ya Bwana Mtume, mithlu safinatu Nuh, ni mfano wa jahazi la Nuhu. Jahazi la Nuhu, sijui kama tunajua wengi tushapata historia tulipozungumza visa vya manabii. Mtume Nuhu kisa chake chazungumzwa sana, na akaingizwa mpaka ndani yake ya urongo na ya ukweli. Almuhimu, Nuhu alitengeneza jahazi kubwa, jahazi la kuwabeba watu waliomkubali, mbuzi, ng'ombe, kuku, bata. Lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Jamani, waambiwe tengeneza jahazi la kubeba kijimji hiki tu cha huku, kuku wake waingie humo, na ng'ombe wake waingie humo, na mbuzi wake waingie humo, ukubwa wake utakuwa vipi? Kwa hiyo hata wakati akilitengeneza pia watu wake walimuona mtu wa ajabu. Vipi jamaa, kazi kama hii, jahazi ya Nuhu. Lakini hakuna dalili inayoonyesha kwamba jahazi ya Nuhu iliwekewa paa juu, kwamba mvua isifanye isiwafikie watu wa Nuhu. La, ilikuwa ni jahazi iko wazi juu, jahazi kubwa, na mle wakaingia. Kwa hivyo waliona mashariki, waliona magharibi, waliona juu. Wakati wameingia kwenye jahazi, Nuhu walibakia nyuma kwenye familia yake watu wangapi? Nani anaweza kutuambia? Nyumba ya Mtume ndani yake kuna watu walibakia wawili.
Nani aweza kututajia? Wawili walibakia nyuma, hawakuingia ndani ya jahazi ya Nuhu, na wao wako naishi katika nyumba ya Mtume. Wahi unashuka, wamo wanakula na anayeteremshiwa wahi, na wanalala na anayeteremshiwa wahi, lakini hawakusalimika. Naam, mkewe na mwanawe, watu wangapi? Wawili. Lakini siku zote baba anahuruma na mtoto kuliko mke, au sivyo? Sasa Nuhu, huoni katika Qur'ani kumezungumzwa Nuhu alikuwa anamjadili mke wake, mke wangu, mpenzi wangu, ala, lakini hauna majadiliano baina ya Nuhu na mtoto wake. Nuhu anamwambia mwanawe, ya bunayya irkab ma'ana, mwanangu njoo upande kwenye jahazi hili. Mtoto anamwambia baba, jahazi hamna haja ya kupanda, mimi nitapanda mlimani kule, sintoangamia na hiyo mvua itakayonyesha. Baba, una wasiwasi na gharka, mimi napanda mlimani. Nuhu amwambia mwanawe, la asima alyawma min amrillah, leo hakuna atakayesalimika na amri ya Allah ila ndani ya safina hili peke yake. Njoo ingia humu baba, nitapanda mlimani. Kweli mtoto anaenda mlimani, akapanda juu ya mlima kwenye kilele kule. Mvua ikaanza na ardhi yatoa chemchemu, jahazi itengenezwa nchi kavu, sasa ikawekwa kwenye maji, naelea na inaondoka na watu wake. Nuhu ampigia kelele, mwanangu njoo mwanangu. Mwanaye naye hana wasiwasi, hana hofu wala hana huzuni, sababu ana matumaini kwamba juu ya mlima hakuna mvua inayofanya nini, inayofika. Au wenyewe mliwahi kuiona ikafika kule? Na yeye fikra yake ikamwambia mvua ifanye haifiki kule, lakini al-amru laysa kadhalika, jambo halikuwa hivyo. Allah anasema fahala bainahuma almawju, likapita baina yao wimbi, yani mvua imeshanyesha, wimbi limekuja lavuka mlima. Nuhu alipoona sasa baina yake na mtoto wake limekuwa ni wimbi linamwelekea mwanaye, akapiga kelele asema, rabbi inna bani min ahli, Mola wangu huyo mtoto ni katika familia yangu, simuangamizi, kwamba ni mtoto wa Mtume Nuhu. Hakuna urafiki hapa. Allah anamwambia innahu laysa min ahlika, huyo hayumo kwa watu wako, hao waliokaa nao humo ndio watu wako. Sasa Imamu Malik yasema as-sunnatu mithlu safinatu Nuh, sunna ya Mtume ni mfano wa hiyo jahazi. Hakuna aliyesalimika kweli, mtoto akaangamizwa na baba akasalimika. Bali pia kuna mwanamke alikuwa na kitoto kichanga akajifungua kitoto kichanga kidogo, gharka ya Nuhu imekuja hiyo, Allah ameteremsha mvua, mwanamke kahangaika na mtoto wake. Sasa majumbani hapakaliki, maji yalipofika kwenye kiuno akaona hali ni mbaya, akambeba mwanaye akapanda na yeye mlimani. Mvua ikaenda ikafika mlimani, maji yakafika tena kwenye kiuno, mama akabeba mtoto wake kifuani. Maji yanapanda yakafika kwenye kifua, mama akamtoa mtoto akamweka mabegani. Maji yakafika mabegani, mama akamuinua mtoto akamnyanyua juu hivi, labda mtoto wake atasalimika na mvua. Lakini hakuna aliyesalimika katika adhabu ya Nuhu, hakuna. Sasa ndio mfano wa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man rakibaha naja, atakayepanda atasalimika, atakayeingia kwenye sunna atasalimika. Waman takhallafa anha halaka, atakayebakia nyuma akaona wakati bado, basi mkumbo ukipita sijui kama anaweza kusalimika. Inawezekana, si rahisi kusalimika. Wale maduati katika milango ya moto wa Jahannam wakifika wanakuchukua. Kwa hiyo leo ukiamka Shia, kesho ukiamka Kadiani, mtoto ukiamka Qur'aniyun, mtoto wanakuwa unahama tu, uulizwe wewe bwana watembea vipi, wewe huna macho? Natumia akili. Kwa hiyo ndio wale wanakulingania hawana akili. Almuhimu nifikie hapa kwa leo, namuomba Allah atuthibitishe sote katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na katika njia ya wema waliotangulia Mtume na masahaba zake na tabi'i na tabi'i tabi'in, na kama alivyosema Mtume, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa na wale awapendao. Wa nahnu nuhibbu rasulillahi wa ashabihi, na tumpenda Mtume na masahaba zake.
Fanarju an nakuna maahum, tutaraji kuwa pamoja nao hiyo siku ya Kiyama, yauma la yanfau malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. وصلى اللهم وسلم على نبينا Muhammadin وآله وصحبه وسلم.